Maofisa wa upelelezi wanawazuilia wanafunzi wane zaidi wa shule ya Shiners huko Nakuru kuhusiana na mauaji ya mtahiniwa mwenzao Vincent Ngugi. Hii ikifikisha idadi ya wanafunzi wanaozuiliwa kuhusiana na tukio hilo la Jumamosi usiku kufikia 8. Maofisa wa upelelezi pia wanachunguza endapo marehemu alidungwa kisu au kigae cha chupa.
Kwa siku ya pili, makachero wa idara ya DCI wameendeleza uchunguzi wao kuhusiana na mauaji ya mtahiniwa Vincent Ngugi ambaye aliuawa Jumamosi usiku. Hii ni baada ya wanafunzi watano kupigana katika shule ya upili ya wavulana ya Shiners na kusababisha kifo cha kijana huyo mwenye umri wa miaka 18. Hii leo watahiniwa wanne zaidi wamekamatwa ili kusaidia katika uchunguzi wa kifo hicho.
Out of the 8, 5 of them are in Mbaruk police post, which is not very far from that school. And these ones, as we talk, they are doing their exams. They are doing their exams in that police station. The other 3 who we had arrested initially, the 3 of them are in Gilgil police station.
Ripoti zinaarifu kuwa baadhi ya watahiniwa hao ambao wameendelea na mitihani wameandikisha taarifa. Makachero hao pia wanachunguza iwapo kipande cha chupa kilitumika kumdunga marehemu tumboni na kusababisha kifo chake. Upasuaji wa maiti ambao utafanyika wiki hii utabaini iwapo ni kisu kilichomuua au kipande cha chupa. Wanafunzi hao wanane wataendelea kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi baada ya mahakama ya Naivasha kutoa agizo hilo.
This school is a school that we've said we need the Ministry of Education to do an inspection once exams are complete, because we want to understand whether we could be having administrative issues in that school that are affecting the normal operation of a school.
Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 25 mwezi huu. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.